Karibu mtazamaji wa Times Digital, hii ni Uswazi Macho kwa Macho. Jina langu ni Mziwanda. Leo niko maeneo ya Keko na nimekuja kupiga story na mshikaji ambaye kazi yake hivi vitu ni hatari bwana, lakini ni salama ya. Bwana, nimekuja kupiga story na mshikaji ambaye yeye bwana waga anatembea sana usiku, lakini tembea yake ya usiku waga hajitambui. Asante kwa Vodacom ambao ndo anatupa shavu kupitia Uswazi Macho kwa Macho. Unaweza kupiga nyota 149 nyota 01 alama ya reli ukajimixia bando tu, ndo habari ya mjini. Tunaweza tukapiga story na mwana ambaye kama nilivyokuambia, yeye bwana anaweza kaamka saa 8 saa 7 usiku, hajitambui, hajielewi, na anaweza akatembea umbali mrefu sana bila kujielewa. Hii ni Uswazi Macho kwa Macho ya Times Digital. Mimi ni K Mziwanda, nyuma kamera yupo Edo. Yes, mtazamaji wa Times Digital, kupitia Uswazi Macho kwa Macho nilikwambia atakuja kupiga story na kijana ambaye yeye mara nyingi huwa anatokewaga na hali ya kutembea usiku bila kujitambua yeye mwenyewe. Tupo naye, tutapiga naye story, atatuelezea hali hiyo inamkuta akiwa katika mazingira gani na nini kinapelekea mpaka anakutwa na hiyo hali. Mimi ni K Mziwanda na hii ni Times Digital. Big shout sana kwa Vodacom, mtandao super ambao unatupa shavu. Unaambiwa jimixie bando, unaweza kupiga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha okay. Unaweza kujimixia bando lolote ambalo wewe unalihitaji, MB, GB, dakika za maongezi na vitu vingine kama hivyo. Nipo na mshikaji, tutajua mengi kuhusu yeye kupitia Uswazi Macho kwa Macho. Yes, mzee baba, inakuwaje?
Bomba.
Unaitwa nani?
Saidi Chuma,
Saidi Chuma. Ni mkazi wa wapi?
ni mkazi wa hapa Keko.
Kabila gani?
Mimi Mzaramo.
Mzalamu. Sawa, Saidi Chuma bwana, nilipata historia yako hivi juzi kati kuhusiana na wewe kwamba una tabia ya kutoka usiku kutembea bila wewe mwenyewe kujitambua. Kwanza hili jambo lina ukweli ndani yake?
Ni kweli kabisa kwamba natoka usiku wa manane bila mimi mwenyewe kujitambua na sijui kwa nini natoka.
Sawa, ulijuaje kwamba unatoka usiku? Yaani nani ambaye alikwambia?
Yaani mimi ninapotoka usiku huwa naonwa na watu wanaoniona barabarani, majirani, aidha marafiki, kwamba wananiona naweza nikatoka nje na boxer tu natembea barabarani, si umenielewa? Na mambo kama hayo, yani madogo madogo, tena mengi zaidi ya hayo.
Sawa, katika issue hii ya wewe kutoka nje bila kujitambua, kuna siku ilishia kukukuta tatizo labda katika hizi harakati?
Ya lishawahi kunikuta tatizo, ilikuwa kama kwenye saa 8 saa 9 kwa walioniona ndo wananisimulia hivyo, kwa sababu ninapoishi ni karibu na barabarani. Nikawa nimelala usiku nikatoka bila mwenyewe kujitambua, nikawa navuka barabara bila mwenyewe kujitambua. Kwa bahati mbaya ama nzuri, gari naye ilikuwa inakuja nikiwa niko katikati ya barabara. Yaani ustaarabu uliofanywa na dereva kwamba alishaniona kwamba mimi navuka bila mwenyewe kujitambua, akasimamisha gari, yani breki hapa na hapa. Si umenielewa? Akasimama, akanambia vipi. Sasa pale anaponambia vipi ananikamata na mimi ndo nakuja kurupuka, nauliza mbona nipo hapa inakuaje? Naambia inakuaje hujielewi? Naambia hey, mimi naona sijielewi nipo hapa vipi? Sasa pale na mimi mwenyewe nilikuwa ndani na saa 8 na nimefunga mlango na nimelala.
Ulikuwa ndani.
Sasa ndo nimeshindwa kujielewa inakuwaje hii hali imenitokea kwa design hii.
Kwa hiyo baada ya dereva kukushtua pale, wewe mwenyewe kushtuka kujiona katika hali kama hiyo, nini ambacho ulikifanya?
Nilichokifanya pale, nikarudi tena zangu nyumbani, nikalala mpaka asubuhi. Nilipofika asubuhi itabidi niwaulize, jamani jana ilikuwaje? Nani ilikuwaje kwaje mpaka nikafungua mlango? Majirani zangu wakanambia, mmoja alioniona akanambia tulikuwa unafungua mlango, unatoka, umeongoza njia, unaondoka barabarani. Sema kwa bahati nzuri ndo akawa ananifuatilia nyuma nyuma. Akanikuta barabarani na nimetaka kama kweli nimetaka kuungwa na gari. Sema dereva akanifanyia ustaarabu.
Sawa, katika harakati zako hizi za shughuli za wewe unafanya kazi gani?
Mimi kazi zangu ni kuku na natengeneza kuku. Umeona bwana, naingia kwenye mabanda nachukua kuku na nachinja na nauza.
Sawa, katika harakati za biashara yako labda ilishia kukuta tukio kama hilo la wewe kulala alafu ukatoka bila kujitambua katika mazingira ya kazi?
Ya kwa sababu na kazi zangu zenyewe zina mida mibovu ya kutoka. Kwa sometime kuna siku na ishanitokea hiyo hali Umeona, nikalala. Kwa hiyo sometimes unaweza ukalala kama vile muda wa kuku umefika, kumbe muda bado. Kwa hiyo unaweza ukakurupuka yani bila mwenyewe hata kujitambua, unafungua mlango, unatoka unaenda kutafuta, unaenda kuzurura barabarani bila mwenyewe kujua.
Bila mwenyewe kujijua.
Na wanaonisave sana sana ni mabesti na marafiki wa karibu napata bahati sana yani. Yeah.
Sasa umechukua uamuzi gani wa kuweza kutatua hili tatizo? Au unahisi ni nini kwanza kinapelekea hili tatizo?
Unajua mimi ni mtoto wa Kizaramo, sawa? Na hivyo vitu wa nishaambiwa kabla hata ya kuja huku. Kwa hiyo nahisi yani hizi zitakuwa nguvu tu za giza giza zinatokea tokea. Sio, umeelewa? Kwa hiyo utaratibu naofanya ni kwamba itabidi nirudi kwanza nyumbani.
Kwa wazee ukatambikiwa.
Ya, nikaangalie kwanza mazingira yanaendaje mpaka hali hii inatokea.
Ndio.
Yeah.
Sawa, ushawahi kuwa na mahusiano?
Of course ninayo.
Na vipi mahusiano yako na hali ambayo upo nayo ya kutoka usiku bila kujitambua na nini?
Unajua hivi vitu vinavyokuja kukutokea, yani kama umelala na mtu tofauti yani ambaye haelewi mazingira hayo, lazima atakuhisi vibaya. Hicho ndio kija kunitokea kwamba mpenzi wangu yeye lazima mimi alinihisi vibaya kwamba sababu alishaniona si chini ya mara mbili mara tatu. Umeona bwana, siku ya kwanza akanivumilia, siku ya pili ya tatu itabidi aniulize, bwana inakuwaje, mboni ile siku ya tatu nakuona unatoka bila, mbona uwezekano au unanifanyia mimi mambo ya ajabu? Nikamwambia natoka. Akasema ya, nishakuona ile leo mara ya tatu. Nikamwambia natoka vipi na mlango tumefunga? Nikamwambia leo nakuona mara ya tatu unatoka na unaenda nje, sasa sijui uko nje unakifanya nini, unarudi tena ndani. Umeona bwana? Nikamwambia mbona mimi sielewi yani natokaje tokaje yani. Akaniambia da, uelewi vipi yani? Kiukweli alimaindi sana. Umeona? Ikatokea yani purukushani hapa na pale. Tukagombana kidogo na mpenzi wangu. Japokuwa mimi mwenyewe sielewi, najua niligombana naye lakini katika mazingira mimi mwenyewe siyafahamu.
Katika mazingira
Sio, umeelewa?
ushawahi kuachana na mpenzi kutokana na hii hali? Kulicha tu ya kugombana neni kuachana naye mkabwagana.
Tulitengana kwa muda. Tulitengana kwa muda, baada ya hapo tukasuluhisha majambo. Of course alinielewa japokuwa ilikuwa ngumu lakini alinielewa.
Marafiki zako wa karibu wanalichukuliaje hili swala?
Walishanishauri sana, tena sana zaidi ya sana. Na mimi ndo maana nimeamua kufanya maamuzi ya kutoka kwanza, yani niende kwanza nyumbani.
Kuna mtu yote ambaye ushawahi kugombana naye labda?
Kwa kugombana, yani mimi niko hivi kwamba yani ninavyohisi ni mambo haya haya. Mimi urafiki wa mtu sidhani hauwezi kudumu sana kwangu. Yani hauna ule, yani ule kudumu kivile hamna. Kwa sababu naweza nikakaa na rafiki labda kwa wiki, mwezi, umeona tukatimuana bila sababu yani. Tunatimuana.
Kwa hiyo pia unaweza ukajikuta unagombana na rafiki yako yani bila sababu za.
Tena sana sana naweza nikakaa na rafiki labda mwezi, miezi miwili tunagombana yani bila sababu yani. Afu nikikaa hivi mwenyewe sasa mimi nimegombana naye kwa sababu gani? Sijui.
Kwa hiyo unajikuta unapoteza vitu vingi sana kutokana na hiyo hali.
Ya, yani napoteza vitu vingi. So kwa mfano hata kama kwenye mahusiano, siwezi nikakaa na mpenzi kafika mwezi, miezi miwili, mitatu tunagombana yani. Afu ukiuliza ile sababu, yani hamna anayejua sababu.
Yaani lazima mgombane. Kwa hiyo unajikuta tupo katika hiyo hali mnagombana.
Ya.
Mzee, mtihani huu jamani. Unajua kuna mitihani katika ulimwengu, lakini kuna mitihani mingine ukikutana nayo unaweza kwanza ukakaa chini ukashika tama. Kwa hiyo umesema unarudi nyumbani, si ndio? Umewapa taarifa wazee katika hili?
Ya, nishawaelezea na nishawaambia sana na wameniambia itabidi wewe ufanye mpango urudi huku. Urudi huku nyumbani tuje tuangalie nini kinachoendelea.
Ushakuota ndoto mbaya zaidi ya kutembea tu usiku? Ndoto yani ndoto mabaya.
Ya, kuna siku nililala usiku, nikalala usiku nikawa naota yani nakula nywele yani, unajua nywele? Ya, nakula nywele sana yani. Kula nywele sana.
Nywele za kichwani.
Nywele sana yani. Na nimekurupuka asubuhi, kuna baadhi ya nywele nywele nikawa naziona kitandani. Sasa nauliza hiki nini, mbona sielewi?
Umetoka kwenye ndoto unakula nywele.
Yeah.
Umeamka unakuta nywele.
Kuta nywele kitandani.
Ulichukua action gani? Yaani uamuzi gani ulichukua?
Mimi kama kawaida yangu ninachofanya ni kupiga simu tu kwanza kwa wazee, nawaelezea hizi hali. Unajua uzuri wa ya mambo kwamba kwetu si hatununui yani. Yaani hizi mambo ukizunguka uwani unazikuta. Kwa hiyo nahisi ni michezo tu hapa na pale nachezewa. Ila nitakaporudi nyumbani nitapata majibu kamili ya haya majambo.
Inaonekana wewe ulipotoka nyumbani hujaaga wewe.
Unajua unapokaa hata kama unaaga lakini usikae sana kujisahau.
Wewe umekaa sana.
Sana jisahau. Unajua
Una muda gani toka utoke kwenu Salamuni?
ni miaka mingi chini ya 10.
Kweli mzee, inabidi urudi nyumbani.
Yeah.
Sawa, una kipi labda unaweza kuwaambia watu ambao wanaishi uswahilini, labda wana matatizo kama haya, nini ambacho unaweza kuwaambia?
Yani haya majambo japokuwa hayaaminiki kiserikali, ila mimi na imani yapo. Na unapofikiwa na majambo kama haya usipaniki, ila atakiwa uende taratibu ili uyatatue. Mambo ya Kiswahili yani yapo sana tena sana. Unajua sijakwambia kuna kitu kimoja. Kuna siku nilikuwa natoka, sawa? Naenda zangu site, yani mimi muda mwingine nilikuwa nachanganya kazi, nitoka kwenye kuku naingia site kwenye kazi za ujenzi. Nikaenda sehemu moja inaitwa Madale. Madale kule tulikuwa tumekaa na washikaji kama watatu hivi, nikiwemo na mwenyewe watatu. Tulikaa saa mbili mbili tukapika zetu ugali, unajua kambi. Tunapika zetu ugali, tukala, tukamaliza hapo. Funguo huwa tunaiweka tu chini sababu tunalala chini. Funguo tukaiweka tu chini, tukawa tumelala. Umeona bwana? Ilifika mida saa 7. Saa 7 mimi nikainuka bila mwenye kujua. Ila wana uzuri kwamba walikuwa wako macho. Sasa sijui kama wako macho au na wale na kidogo walikuwa wamekomaa komaa. Umeona bwana? Nikainuka, nikachukua funguo, nikafungua mlango, nikatoka nje ya geti.
Ndio.
Kwa maelezo yao wale mabwana kwamba nilikaa muda dakika kadhaa. Alafu nikarudi tena ndani, nikaweka funguo, nikalala. Sasa nililala, ilifika mida saa 11, 12 kasoro, mimi sasa nikawa natoka nje sasa kwa kujielewa mwenyewe. Nataka kutoka nje nikajisaidie. Na wauliza washikaji, "Oya, funguo ipo wapi?" Wakaniuliza unasemaje? Nikamwambia wana, funguo ipo wapi? Yaani nahitaji funguo nitoke nje nikajisaidia. Kana acha kutuzingua. Funguo si ulichukua ulitoka na nje? Nikamwambia mnasemaje? Mbea funguo ulichukua, ulifungua mlango toka nje. Nikamwambia mimi leo sijatoka nje. Yaani tangia jana nilivyolala sijatoka nje. Nikamwambia wewe situtanie. Na watu wote wawili unaonesewa wapumbavu au tuna akili. Ulitoka nje ukachukua funguo ukatoka nje na ukarudisha na sijui wewe mwenyewe umeweka wapi. Nikamwambia wanangu nimetokaje nje sasa mimi mbona nahisi sijatoka nje? Nikamwambia wewe Side. Nikamwambia ya. Wewe itabidi ukajiangalie. Nikamwambia nikajiangalie kivipi? Wewe nje umetoka na umeenda kwa umefanya kuyafanya, umerudi tena ndani na umelala na funguo ndio umeiweka, sijui umeiweka wapi. Kaambia da. Halo, ile siku iliniathiri sana kwa kutwa nzima yani. Yaani iliniathiri sana zaidi ya sana. Nitabidi yani nikaambia washikaji leo mimi sifanyi kazi. Nyie leo fanyeni tu kazi, mimi niacheni kwanza kidogo. Nilikaa bila kupata jibu. Ila mwanangu mmoja akanambia, sikiliza mwanangu. Wacha tu tufanye hizi kazi, tukapomaliza itabidi kuna sehemu mimi nikupeleke. Tuangalie mazingira yanaendaje. Kikweli nilipata tabu. Kwa hiyo yani huwa inaniathiri sana baada, yani baadhi ya vitu vyangu vinakuwa vinaharibika mno.
Da, bwana tumpe pole Side kwa haya majanga ambayo huwa yanamtokea. Inawezekana hata wewe yanakutokea. Sawa, ilikuwa ni Times Digital ya Uswazi macho kwa macho. Mimi jina langu ni K Mziwanda, nilikuwa na Side. Umetoka kumsikiliza, ameingia kwenye mgogoro mara kibao na baadhi ya mahusiano yake ambayo amepitia, marafiki zake wamekuwa hawamuelewi, lakini pia amenusurika kufa kutokana na hali kama hiyo. Nikwambie kitu kimoja, subscribe, like, share, comment. Usisahau kutufollow kwenye page yetu ya Instagram, tunatumia TimesFMTZ. Neno la mwisho mwanangu.
Neno la mwisho kwa vijana kama mimi, tusijisahau sana yani. Yani tunapofanya majambo yetu tujue kabisa hizi mambo zipo na tusijisahau yani. Tunapokaa kwa muda turudi home tuangalie mazingira, tuje uendelee na kazi mjini.
Wanasema mkataa kwao mtumwa, rudi kwenu wewe. Nyuma ya kamera alikuwa director Edo. Edo bwana, inabidi urudi nyumbani kwa sababu wewe mwenyewe una matatizo mengi sana ndugu yangu. Rudi home ukarekebishe, mara oh mimi sijui dunia inanitesa. Eh bwana, see you next time bye.